Jamaa, tunasherehekea miaka 53. Bismillah.
Hizo ni furaha mbalimbali walizonazo wafanyakazi wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ pamoja na viongozi wao baada ya kutimiza miaka 53 tokea kuanzishwa kwa benki hiyo, sherehe ambayo imefanyika huko Jambiani Unguja. Licha ya furaha hizo, lakini Benki ya Watu wa Zanzibar imesema itaendelea kuimarisha huduma zake kwa kuongeza matawi yake maeneo mbalimbali ili kuboresha huduma zao. Mkurugenzi wa PBZ Juma Amir Hafidh amesema matawi hayo watakayofungua yataweza kusaidia kupanua huduma za benki hiyo Tanzania nzima, na kusema kuwa hayo ni malengo ya kuhakikisha ifikapo 2020 upatikanaji wa huduma za kibenki kwa njia mbalimbali unakuwa kwa haraka.
Leo ni tarehe 30 Juni mwaka 2019, miaka 53 tangu kuanzishwa kwa Benki ya Watu wa Zanzibar. Hii system ya ambayo tumefungua mwaka jana, lakini pia vile vile pamoja kwamba tumefungua hiyo, lakini idadi ya matawi imeongezeka kutoka yale matawi matatu ambayo yamepunguzwa hadi kufikia sasa matawi 14 na service center ziko 5. Kwa hivyo jumla vituo vya huduma viko 19. Lakini sio hicho tu, kwamba na biashara yenyewe tulikuwa benki ilikuwa benki ya Zanzibar kama unavyoitwa benki ya watu wa Zanzibar, na ilikuwa huduma zake inatoa Zanzibar tu, lakini sasa hivi tumekwenda mpaka Tanzania bara. Tuna matawi 4 Dar es Salaam na tuna matawi mawili yako Mtwara, na tunategemea hivi sasa hivi tuko katika mchakato wa kufanya matengenezo. Tawi moja litakuweko Tandika, tawi jingine tutaongeza Kigamboni na tawi moja tutaongeza Dodoma. Kwa hiyo tunazidi kupanuka. Nimewashukuru kwanza kwa kunipa support, kwa sababu mimi siwezi ku achieve performance yangu kama sijawategemea wao. Nawashukuru, wananisaidia vya kutosha, lakini kidogo mimi nataka kama swala la customer care. Swala la customer care waliongeza kidogo. Maana yake utakuta kidogo kuna malalamiko. Kwa hiyo malalamiko yanapokuja lazima kidogo tuyachukulie serious kidogo.
Baadhi ya wafanyakazi wamewataka wafanyakazi wenzao kuimarisha mashirikiano katika utendaji kazi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kufanikisha malengo waliyokusudia.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tumepata kujumuika kama wafanyakazi kwa pamoja na viongozi wetu. Kama mnavyoona michezo mbalimbali, tumeadhimisha miaka 53 ya kuzaliwa benki yetu ya Wazanzibari. Kwa hiyo kama ni refreshment pia tunapata kutoa mawazo machofu, kujuana. Sisi ni PBZ family. Kwa hiyo kila mwaka siku kama hii lazima inakuwepo kukutana na kufurahi kwa pamoja. Teamwork ni muhimu. Wafanyakazi tunatakikana tupendane, tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tuwapende wateja wetu na tutoe huduma nzuri, kwani tukitoa huduma nzuri ni faida kwa wateja, ni faida kwa benki yetu na ni faida kwa taifa letu kwa ujumla.
Ipo haja ya wafanyakazi kuhakikisha tunapendana, tunaondoa majungu, tunasaidiana kuhakikisha hapa tulipo sasa twende mbele zaidi. Haya ndo mafanikio kila pahali, hata kwenye nyumba. Ukiwa unapendana na mama mwenye nyumba, unapendana na watoto wako na familia yako, basi kila kitu kitaenda vizuri. Na sisi kama wafanyakazi wa PBZ na washauri watendaji wenzangu, tushirikiane, tupendane ili kwa kuhakikisha gurudumu la benki linaenda mbele, gurudumu la serikali linakwenda mbele na malengo ya Rais wa Zanzibar yanafikiwa.
Baada ya mazungumzo mbalimbali katika shughuli hiyo, wafanyakazi hao pia wameadhimisha siku hiyo kwa kufanya michezo mbalimbali ikiwemo kushindana kwa kuogelea, kuvuta kamba, mchezo wa kulenga, kukamata bata, kukuna nazi na michezo mingine mbalimbali. Ikumbukwe kuwa sherehe hizi ni kila mwaka benki hii imekuwa ikiadhimisha kwa kufanya mambo mbalimbali kama hayo, ambapo pia mwaka huu wametoa zawadi mbalimbali kwa baadhi ya wafanyakazi waliofanya vizuri zaidi katika utendaji wao wa kazi.
Elezea thamani ya zawadi anayopewa hapa. Tukitaka tumkabidhi cheti, maanake.
Pamoja na wale walioshinda katika michezo mbalimbali ambayo imeandaliwa kwa siku hii.
Kuna nazi mwanamume na Sudi pia alirembusha.
Sudi. Sudi. Subiri anakuja, subiri usiondoke.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoona hapa kwa siku ya leo tuko eneo la Jambiani, na waliotufikisha eneo la Jambiani ni PBZ ambao ni benki ya watu wa Zanzibar.
Haya, kiongozi unaambiwa ukubali kushauriwa, usiitie benki kwenye bahari.
Na lengo la kufika katika eneo hili ni kwa sababu PBZ wametimiza miaka 53 tangia PBZ kuanza, ambapo kwa siku ya leo wamefanya shughuli mbalimbali kama unavyoona michezo mbalimbali ikiwa inaendelea ya kuruka na gunia, lakini ya kukamata bata.
Kiongozi unatakiwa ukubali kushauriwa, kiwa mshauriane. Dakika imebakia moja, dakika imebakia moja,
Yote hiyo ni kwa ajili tu ya kurefresh mind zao, kwa sababu siku zote wanakaa tu ofisini kwa ajili ya kufanya kazi, lakini leo wameona wafike eneo hili kwa ajili ya kufurahi na kubadilishana mawazo kwa namna moja ama nyingine.
dakika imebakia moja. Tuna sekunde 50, tuna sekunde 50.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kulike na kusubscribe.
Tuna hii mimi na wasiwasi nayo.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.